Habari za asubuhi mabibi na mabwana, ndugu waandishi wa habari. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Benson Mahenya, ni mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya GSM. Kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya wakurugenzi wa GSM Group of Companies, ninayo furaha kutangaza mahusiano mapya kati ya GSM Group na timu yetu pendwa ya Yanga. Kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza, GSM Beverages ni kampuni mpya tanzu ya GSM Group. Hii kampuni imejikita katika kutengeneza vinywaji visivyo na kileo kama vile maji, soda, juices. Na kwa kuanzia tutaanza na maji na vinywaji vya soda. Sasa basi, katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza vuguvugu la udhamini katika timu yetu pendwa na ili kuiwezesha timu yetu ifanye mafanikio makubwa kama mlivyoona katika misimu iliyopita, tunaitakia heri timu ya Yanga endelee kufanya vizuri katika miaka ijayo. Udhamini huu wa GSM Beverages utakuwa wa miaka 5 na tunaahidi kutoa shilingi bilioni 1 kama nyongeza ya udhamini kutokea GSM Group of Companies, kwa sababu mnafahamu kwamba uko udhamini unaoendelea, lakini udhamini chini ya kampuni tanzu ya GSM Beverage Limited utakuwa miaka 5, nao una thamani ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Tunawatakia Yanga kila laheri katika juhudi zao za michezo, katika kutoa raha kwa jamii na wapenzi wa timu ya Yanga, lakini pia katika kukuza michezo kwa ujumla nchini Tanzania na katika bara zima la Afrika. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Maswali yenu yanashabihiana, nitajaribu kuyajibu yote kwa pamoja. Nianze kwa kukiri kwamba kwa kweli value ya Yanga, thamani ya Yanga kama brand ni kubwa mno, ni kubwa sana. Na sitaki kwenda kwenye ushindani kwamba ni kubwa kuliko timu gani, lakini wote tunajua Yanga brand value yake, thamani yake ni kubwa mno. Cha pili niseme kwamba sisi kama GSM Group tunayo furaha, tunajisikia sifa sana kwamba tumeshiriki kuchangia kuongeza thamani ya hii timu. Wote mnajua miaka 4 iliyopita tulikuwa wapi kama timu, na tangu tumeingia kama GSM Group katika udhamini tumefanya kipi, wote mnajua, ni mashahidi, na timu yetu imefika hapo ilipo. Na ichukua hii changamoto ya kwamba udhamini wa 1 billion shillings, shilingi bilioni 1 kwa miaka 5 waonekana labda ni mdogo. Na ichukua kama changamoto, na kwa kweli tutaenda kuifanyia kazi, tuone kwamba mwaka wa pili na watatu tuweze kuongeza thamani, isibaki hapo hapo 1 billion kwa miaka 5. Asanteni sana.